Bondia Abdalla Shabani Pazi au Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe kama anavyofahamika na wengi, na bondia Twaha Kasim Rubaha au Twaha Kiduku wameudhihirishia umma kwamba ngumi si mchezo wa uadui, bali ngumi ni mchezo wa kirafiki, lakini pia ni mchezo wa kiundugu. Nasema hivyo kwa sababu mabondia hawa wamekuwa kama ndugu hivi na marafiki wakubwa katika kushirikiana katika masuala mbalimbali. Licha ya upinzani mkubwa ambao wawili hawa wamekuwa wakionyesha wanapokutana katika mapambano yao ya ngumi, lakini upinzani huo si pale wanapokuwa nje ya ulingo, kwani nje ya ulingo wamekuwa wakishirikiana na kutaniana, alikadhalika kusaidiana katika masuala mazima ya kijamii. Sasa siku za hivi karibuni nilikuwekea picha hapa ya bondia Twaha Kiduku akiweza kumtania Dullah Mbabe, lakini hilo halikuweza kumkasirisha bondia Dullah Mbabe. Sasa hii leo bondia Twaha Kiduku ameweka video akiwa yuko na Dullah Mbabe katika maskani yake huko mkoani Morogoro. Katika video hiyo inaonyesha wako mabondia watatu, Saidi Mbelwa, Dullah Mbabe pamoja na Twaha Kiduku. Na katika video hiyo inaonekana wakitaniana kwamba wametembeleana kwa mabondia hao, lakini si kwa lengo la kusaini kwa ajili ya pambano, bali Dullah Mbabe amekuja kumtembelea ndugu yake mzee wa Shosho. Katika sehemu ya kuandika maneno, Twaha Kiduku akaandika, ndani ya Moro Town na kaka zangu wamekuja kunitembelea, tupo tuna show love, asante kwa kuja bro. Dullah Mbabe na Saidi Mbelwa, akiweka na hashtag yake ya Shosho.
Oya shosho au sio? Nipo na blaza wangu hapa Saidi Mbelwa. Huyu bro bwana nyumbani kabisa kaanza kunitajia vitu huku mitaa na mitaa. Bwana kweli bro mwenyeji. Au sio? Acholile kachola.
Agedile kagenda.
Ah, gindile kagenda hiyo.
Una wafile munu?
Asigale muno.
Asigale muno.
Bwana yupo nyumbani bwana.
Ndani ya Morogoro moko. Mji kasoro bahari.
Kabisa. Amekuja kula bata tu leo bwana, sababu amekuja kutembelea ndugu yao. Hamna jambo.
Watu wananchi mtasikia, oh, wamesaini, hamna.
Bwana kwao tumekuja kutembea tu kama unaona kwenye swimming nini. Muda si mrefu tutakuja kuogelea ogelea ni shosho. Dula bwana, karibu sana Morogoro.
Oya dua mwanangu, da nimefurahi sana mwanangu, sema nini ile fresh kuna mtoto wa Kiluguru. Leo nipo.
Ataka tumwite shemeji ngumu.
Huyo ni Saidi Mbelwa akiwa sambamba na Dullah Mbabe walipomtembelea bondia Twaha Kiduku katika maskani yake huko mkoani Morogoro. Na kama nilivyokuambia, ameandika katika sehemu ya caption kwamba ndani ya Moro Town na kaka zangu wamekuja kunitembelea, tupo tuna show love, asanteni kwa kuja bro Dullah Mbabe pamoja na Saidi Mbelwa, hashtag show show. Na katika sehemu ya comment pia Dullah Mbabe naye akaja akaandika nipo na mzee wa show show, akionyesha ile love ya kukubali kwa kile ambacho amekiweka Twaha Kiduku katika sehemu ya caption. Na wengi wamefurahiwa na kile ambacho amekifanya Twaha Kiduku na Dullah Mbabe pamoja na bondia huyo Saidi Mbelwa kwa kuweza kutembeleana. Mbali na ngumi, wameonyesha undugu, niweze kusema hivyo. Na katika sehemu ya comment wengi ambao wameandika ni kile ambacho ni kufurahi tu, kama Fred Mash akiandika safi sana kaka, mchezo ni amani, ndio tunavyotaka hivi, kwa staili hii tunajenga umoja, ameandika hivyo akimtagi Dullah Mbabe. Salum Montana naye akimtagi Dullah Mbabe akisema happiness is free bro, ya Sigale Munu, ya Sigale Munu, akiandika hivyo maneno hayo safi sana, wakifurahia kile ambacho Dullah Mbabe amekifanya kwa kumtembelea mwenzake Twaha Kiduku. Wengine pia katika sehemu ya comment hapa, wakija katika sehemu ya comment wakiandika pia kwa kile ambacho amekiona. Show show love ameandika Mazagaza huyu, mashallah nimeipenda safi wanangumi, ameandika Rajab Juma. Upendo utawale, ameandika Amana Top Star katika sehemu ya comment ya video hiyo ya Twaha Kiduku. Professional zaidi, safi sana, ameandika Mnyapeson, ameandika hivyo. Nakubali wanangu, ameandika Mashak Mahir. Na wengine pia wakija katika sehemu ya comment kucomment kwa kile ambacho amekiona. Maisha mazuri sana, ameandika Ngozi Jeiara. Safi sana Dullah na Twaha Kiduku, ngumi Ni kazi sio uadui, akiandika hivyo. Na amani sana mzee, ameandika huyu anajiita Floyd Mayweather TZ, anajiandika hivyo. Mbona Mandonga simuoni? Anauliza huyu jamaa anaitwa Unstoppable Ngusa, akiandika Mandonga yupo town, akimjibu anasema anaitwa Nason 579. Wengine pia wakifurahiwa na kile ambacho wamekiona ni pamoja na hii kubwa sana, anajiita Joka Bades akimwandikia hivyo. Kaka Mungu akuweke kakangu, wewe ni mfano bora mabondia wote Tanzania hii, ni hata nje ya Tanzania, hakika unajua kuishi na watu, amemtagi Twaha Kiduku. Dula unavuta nini mzee, mbona akacheka inatoka mimoshi, mwambie hiyo kwa machampioni haifai. Anaitwa Fundi Kira Official, Fundi Kira Official akimwandikia hivyo Dula, kwa kuwa katika video hii Dullah Mbabe anaonekana akiongea huku moshi unatoka mdomoni. Mmetisha sana mjue, yani show show. Anaitwa Kite Jafari anajiita hivyo. Karibu sana nyumbani Official Dullah Mbabe na Twaha Kiduku akiwakaribisha. Anaitwa Fuko Magari huyu. Mbona Mandonga simuoni mtu kazi, akiweka na vialama vya kucheka. Anaitwa Cyrus hapa. Watu wanamtaja Mandonga kwa kuwa Mandonga pia ni mkazi wa Morogoro, kwa hivyo walitegemea kwamba Mandonga pia ataonekana katika video hiyo, lakini ndio hivyo, wameonekana hao mabondia maarufu zaidi, yani Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, bila kusahau Saidi Mbelwa. Safi bro, wewe ni bondia kipekee sana, ndio professional huo. Anaitwa Jimmy Smike akiandika hivyo. Nimeipenda bure hii wanetu, anaandika Mohamed Onesmo. Safi sana, watu wakiwapongeza. Anaitwa Official Abu Saidi. Da, bless sana ndugu zangu. Anaitwa Manjoti Jejara. Mbona anaona mimoshi kwa Dula, anapiga cha haya. Anaitwa Pinok akimwandikia hivyo. Da, safi sana hiyo kali mzee. Da, ishini sana wanangu, upendo mwingi. Anaitwa Diz3 huyu anajiandika hivyo. Safi sana, nimependa hiyo. Nyie ndio watu wa spoti, ndio mchezo ulivyo, sio uadui, yani inapaswa furaha tu, ameandika Isamed Dadi, ameandika hivyo. Haipingwi, ameitwa Chozi Bro, anaitwa hivyo. Safi sana kaka zangu, hayo ndio mambo, si kukasirikiana, anaandika Mpwagu huyu Raji anajiita hivyo. Du, imependeza sana hii ndugu zangu. Anaitwa Stanislas Mangusi anajiita hivyo. Kaka Dula, mdomoni kuna gari moshi, anajiita Sans Spasco anajiita hivyo. Nakubali sana. Wengi pia wakiwapongeza mabondia hawa kwa kile ambacho wamekionyesha uprofessional. Nikikumbusha tu, Dullah Mbabe na Twaha Kiduku wamekutana katika ring mara tatu. Mara mbili Twaha Kiduku akimchapa Dullah Mbabe, lakini mara moja wakitoka sare mabondia hawa. Na itakumbukwa hivi karibuni mabondia hawa waliweza kukutana katika ukumbi wa Ubungo Plaza na kuweza kupigana, na pambano hilo lilimalizika kwa Twaha Kiduku kumchapa Dullah Mbabe kwa pointi, na mshindi wa pambano hilo Dullah Mbabe alichukua gari aina ya Crown. Na mapambano ya mwisho, nikianza na Twaha Kiduku, alicheza na Alex Kabangu na Twaha Kiduku alishinda katika pambano hilo. Abdalla Paz wa Paz au Dullah Mbabe, pambano lake la mwisho yeye alipigana na Amur Haji na Dullah Mbabe alishinda pambano hilo. Lakini Twaha Kiduku ametangaza pambano kwamba atapigana tarehe 3 mwezi Septemba mwaka huu, yani tarehe 3 mwezi wa 9, siku ambayo pia bondia HassanMwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka Tanzania atapigana na LiamSmith, lakini HassanMwakinyo yeye atapigana kule Liverpool Uingereza katika pambano hilo la raundi 12. Tumekuwa tukikuambia taarifa mbalimbali juu ya pambano hili. Sasa bondia Twaha Kiduku atapigana siku hiyo hiyo, lakini Twaha Kiduku atapigana hapa Tanzania na bondia HassanMwakinyo atapigana Uingereza. Lakini yote kwa yote, nini mtazamo wako kwa kile ambacho bondia Dullah Mbabe amekionyesha kwa bondia mwenzake Twaha Kiduku kwa kumtembelea katika maskani yake huko mkoani Morogoro? Hiyo yote ikidhihirisha upendo tu kwa mabondia hawa wawili. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia tunapatikana hivi sasa katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz.